Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Sudani Kusini, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo wa raundi ya pili, ambapo mchezo huu ni wa hatua ya awali ambapo utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa wakiwaalika Zalan kutokea Sudani Kusini. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, Yanga ana mtaji wa magoli 4 ambayo aliyapata katika mchezo wa kwanza, ambapo ikumbukwe Fiston Kalala Mayele aliweza kuizamisha meli ya Zalan kwa kupachika hat-trick, yani magoli 3, huku Faisali akifunga bao moja. Kwa hiyo Yanga wakawa na mtaji wa mabao 4 kuelekea katika mchezo huu wa marudiano, na Yanga akifanikiwa kushinda mchezo huu basi atakwenda kukutana na mshindi kati ya St. George ya Ethiopia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimeweza kujinoa sawa sawia, kikiamini kwamba kitakwenda kupata matokeo mazuri mbele ya Zalan. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Zalan, embu gonga like, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaiona Yanga ikishinda magoli ngapi katika mchezo huu ambao utakwenda kutoa mwangaza wa Yanga kuelekea katika mchujo wa pili kabla ya kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment hapo unaiona Yanga ikishinda goli. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Zalan Football Club, kupitia kwa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nabi ameweza kuthibitisha Yanga itakwenda kuwakosa wachezaji hao muhimu, ambapo kwa upande mwingine ni wachezaji tegemeo, wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kama kawaida, mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa swala la majeraha ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi ni mshambuliaji wa kikosi cha Yanga, lakini majeraha ndiyo yanayomweka nje mchezaji huyu. Ikumbukwe alifanyiwa operation ya goti, kwa hiyo bado ataendelea kukaa nje katika michezo ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa pili wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Yakuba Sonye. Yakuba Sonye ni mchezaji wa Yanga, lakini bado hajafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji mwingine wa tatu wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji ambaye Yanga walimsajili kwa ajili ya michuano hii, lakini tayari Yanga imemuuza. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Lazarus Kambole, na ameuzwa kwa moja ya timu kubwa nchini Uganda. Kwa hiyo tunavyoongea sasa, Lazarus Kambole hataonekana tena katika kikosi cha Yanga na jina lake limeweza kuchukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda, yani nafasi yake kwa sasa ni Tuisila ambaye ameweza kuichukua. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana wa Yanga Sports Club ni mchezaji Bernard Morrison. Mtukutu Morrison, tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu alipata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam. Mpaka sasa hajarejea katika kikosi cha Yanga Sports Club, bado anauguza majeraha yake ya kifundo ambayo aliyapata. Kwa hiyo Bernard Morrison atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Zalan. Na mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Khalid Aucho, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 8 na namba 6, na mchezaji ambaye ana tanki, ana mapafu sana anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu tunaona aliumia katika mchezo wa mwisho wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar na ilimlazimika kutolewa na nafasi yake akaingia Zawadi Mauya. Kwa hiyo Khalid Aucho naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Lakini habari njema ni kwamba Tuisila Kisinda ameweza kujumuishwa katika kikosi cha wachezaji wa Yanga ambacho kitakwenda kuwakabili Zalan, na wachezaji wengine wote wako fiti, wako kamiligado kwa ajili ya kwenda kumenyana na Zalan katika mchezo wa marejeano. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na wachezaji hao kukosekana, nini maoni yako? Je, Mayele atatetema? Kama Mayele atatetema, nenda eneo la comment ka comment, Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.